Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga. Kuna vitu muhimu viwili tu ambavyo nilitaka nigusie kwa kupitapita, alafu tutakuja kuvifuatilia vizuri sana kwenye matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Kuna tangazo la kutoka Katanga, lile kundi la wahuni la Katanga lile la Debu Katanga pour kama Sauvons la RDC mm? Lile kundi wametoa tangazo jipya. Katika tangazo hilo wamezungumzia mambo yao ambayo wanataka yafanyike, yasikilizwe na serikali. Tutakwenda kuzungumzia hivi kesho asubuhi, na pia pleni ya Ruzizi, milima ya kati, Kageregere hivi kushuka huku kote ni milima ya kati. Watu wa M23 wengine wamekamatwa tena mateka, yaani wako wanakwenda wanapunguka punguka, kila kukicha wanakamatwa, kila wanakamatwa, unasikia hivyo wamekamatwa, unasikia wamepigwa. Yaani kwa wale wenye wako wanakuwa na wasiwasi na kuuliza maswali mengi, kwa nini mnawakamata wateka? Kwa nini mnakamata mateka? Aya, sasa wewe unataka wafanye nini? Mtu anajisalimisha, sawa. Na sheria za kimataifa gisi zinasema ni inatakiwa kukamata mtu mwenye anajisalimisha apotezwagi maisha yake. Yule anakamatagwa na anapelekwa sehemu husika, tena mnamtretea bia, mnampa hadi chakula. Unajua mateka, unaposhika mateka na unampa uhai, unamwachia uhai wake na unamtretea bien, inakurasha wale wengine wenye wako kule ng'ambo kusema ah, mbona ba fulani balikamatwa mateka na wanaishi mzuri, mbona balienda kujisalimisha na biko bien. Kwa hiyo ni njia ya kusema watu wakimbie kule juu wakuye huku. Sasa mkianza kuwapoteza, aseme bana jirandre, unapoteza, unashika mateka, unajipoteza. Ile inakuwa ni kutengeneza chuki kwa upande pili. Basi no, haina haja sisi kwenda kujirandre juu tukienda batatupoteza, bakitukamata batatupoteza. Sasa tupigane mpaka mwisho. Ndio maana nani wapiganaji wakasema hapana, mateka akuwe na hifadhiwa, akuwe na chungwa juu ya kuconvaincre, kutongoza wale wengine wenye bangali kule barudie, ni façon ya kutongoza. Unaona bwana, ndio maana mateka hawezi kuuliwa, lazima wachungwe. Sasa kwa wale wenye walikuwa na hiyo maswali mingi, hii ndio majibu mimi nawaletea. Mateka hauliwagi, mateka anachungwagwa kwa lengo la kutongoza wengine wenye wako upande wa pili waweze kujisalimisha. Kuhusiana na hao watu wa Katanga, na revendication zao ni zile zile tu za M23, zile zile, ndo utagundua kwamba haka ni kakundi, ni kabrush kingine ka M23. Hippolyte Kanambe amefanikiwa kusimamisha tena kundi nyingine Lubumba nani Okatanga mu territoire ya Mitwaba, ikiwa province ya Tanganyika na asie Katanga. Sasa kenye wako wanafanya kule ni nini? Nimepewa habari kwamba wanaanza kuwa sasa bakupere de route, wanaanza iba magari zikopita barabara, mamoto, kuanza kulipisha watu mataksi. Donc wanafika wanatia kamba ti après 30 45 minutes une heure du temps, bakikusanya banakimbia, unaona, banaenda mpori, baadaye tena banarudia hivyo. Donc wanaanza kutracasser population ya kule. Sasa uje sasa uangalie ni population gani yenye wako na tracasser, bakatange wenzao, na ndo nyinyi mnasema kwamba mnakuja juu ya kudefendre bakatange wenzenu, tena hawa wao ndo mko mnaanza kuwaibia. Unaona? Chilombo yuko zake kule, osha na mtoto wa Chilombo anapita pale, hakuna shangazi yake, hakuna mjomba wake, hakuna. Lakini ni shangazi zetu, wajomba zetu, wadogo zetu ndo wako na serikali mwile maeneo, tena ndo hao wenye wako wanaibiwa. Mbona kama ni kazi za kipuzi sana. So tutakuja kukazia hayo mengine yote asubuhi. Asubuhi ndio tutakuwa tuna habari nzito moja za hali ya juu sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kwa pamoja na sisi, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV.
Big up kwa wote ambao Mungu anatusikiliza kutoka pande zote Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Na mwana ndugu yangu hapa Ishidi Kizenga Tembele, King Seli Kizabe, Aiba Mashaka Yamba Dedo Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza da Liteshe da Asha da Aaron Kiskandeke, Yahaya Hussein pia na mzee wangu Jacques Baguma na wote ambao mko mnasikiliza. Hebu tusikize kuna nini kwenye mitazamo ya wananchi.
Papa Rajabu, jambo jambo, uko salama? Habari ya kule, ushalamuka salama? Ndiyo, mimi nina mesaje ya Mungu. Mungu anaendelea kupatia maaskari wetu nguvu, wasiogope. Mungu iko pamoja nao, wajue ya kwamba wanaandikiwa katika Biblia. Mungu iko pamoja nao, Mungu atawaachilia, Mungu atawaachilia. Na hii mesaje usikose kuifikiza kwao, ila waendelee kumwogopa Mungu, wapigane bila kosa, bila zambi, waache zambi, wasijitie mu mambo ya wanawake, mambo ya washerati, waache wapigane vita. Bwana Yesu iko pamoja nao, hatawaachilia hata kamwe, kwa kuwa wale wengine ni wale ni waadui, ni walaanifu. Bwana Yesu alisema ya kwamba aliyevuka mpaka wa mwenzake alaaniwe. Ndiyo maana Bwana Yesu yuko pamoja nao maaskari wetu wa nchi ya Kongo, wazalendo FARDC. Bwana Yesu iko pamoja nao, wasiogope, wajishimame yako, Mungu atawaachilia. Ndiyo, na ndiyo maana Papa Felix Tshisekedi Tshilombo, Mungu ndiye aliyemchagua. Mungu alimchagua akampatia madarakani, akampatia madaraka, akaiondoa mikononi mwa watu mwa mtu mwingine, akaipatia, akamkabidhi mikono yake. Na ndiyo maana Felix anaikala pale kukiti, ni Mungu alimupa, Mungu alimchagua. Mungu anajua juu ya nini anampatia hiyo madaraka. Aliona ya kwamba yeye anastahili kuchunga jamaa yote ya nchi ya Kongo na ya nchi mbalimbali. Aliona iko na uwezo na mamlaka ya kuweza kuchunga watoto wake hapa duniani, na ndiyo maana alimchagua ili aweze akalinda watoto wake hapa duniani.
Bwana Akili Kabonga, baba la baba, mzee wangu wasuma. Politike yao watu iko hatari sana. Ao naona walienda jisalimisha Burundi hao. Ao politike na wenyewe wako huko kwetu Kongo, wote ni akili moja na politike ni moja. Lakini wenye wako Kongo walilaumu sana hawa. Nilifata shene yabo moya hapa. Wale wenye wako Kongo walilaumu ase hawa ni wauaji, ase walienda kwa muuaji mwenzao Evariste Ndayishimiye, ase kwenda kumusapoti.
Jambo Bwana Rajabu, habari ya mchana ndugu yangu. Ndio, nilifurahi sana kufanya comparison yako ya Ituri, ngambo ya Nord Kivu na Sud Kivu kwa guverna wenye kufanya kazi zao. Ndio Bwana Rajabu, ile ngambo ya Sud Kivu ya kwetu hiyo hakuna hata guverner mmoja ya kushughulikia hata siku moja.
Wala ndugu wenye kugouverner kila wakati, wenye kupenda kutaja majina yao ama kabila zao, wanafanyaka kila miaka kila miaka wanagouverner, hakuna hata siku moja watashughulikia ng'ambo ya njia ya Mwenga, ya Kamituga, Shabunda na kadhalika. Angalia hata Walungu kwao pale, hakuna goudron nafika Walungu, hakuna hata maendeleo Walungu, hakuna maendeleo Kabare. Ni wale wote ni wanyanyasi tu, wakipata fedha wanaibaiba fedha, wanakuwa kujenga Makinshasa, wao wanajenga kwa ma nchi zingine hii na kadhalika. Na hakuna hata siku moja walipata fedha za leta na wasema watengeneze njia ya kuingia na waletea fedha. Wote wanapataka fedha ni kutokea ng'ambo ya Kitutu, Shabunda, Kamituga kwenye kunatoka oro za mingi ng'ambo ya kule kule Sud Kivu. Na hakuna hata kushughulikia hata wakati mmoja. Ni waegoisti wa nguvu sana ndugu yangu, ni waegoisti wa nguvu sana sana sana. Njia ya nini ya Ngomo haingekuwa kama Wanyarwanda kwanza kutufungiaka njia, unadhani ingetengenezewaka? Sio uliona kama solution ya kuakia na bila njia ya Ngomo tatufungia njia kutoka ng'ambo ya Uvira kwenda Bukavu, ndio pale uliona njia ya Ngomo inatengenezwa. Mimi nilipita Ngomo mu année 81 wakati nasomea Bujumbura, najua ile njia namna yenyewe ilikuwa. Kwa leo hii tunasikia kama inakuwa na gari ndogo zinakuwa zinapita bila problem. Na wale wandugu wenyewe kukua kule wa governor wote ni wanyanyasi, wote ni wa egoist. Hakuna hata siku wanashughulikia madevelopment ya nchi. Soka Kadutu Ilungula kesi waliweza kuitengeneza tena, hakuna hata siku moja. Sisi kunakuwa nashughulikia hata kitu moja ya maendeleo kule kwetu hakuna. Ni upumbavu sana ndugu yangu. Nifurahi sana kuona kama wanafanya comparison kwa real. Sio tu kusema kama ni juni wa soda ndio ni kuwa na ile kusema kama kuwa na uchungu ya nchi yako, kuwa na uchungu ya vile yako, kuwa na uchungu ya mahali unatumika. Kama ule mapendo ya kufanya kitu ni bure tu, ni bure kabisa, ni bure. Na hili ndio tunaona kabisa.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na wazalendo FARDC pamoja na Baraka1 TV na rais yetu Rais Tshisekedi. Jambo sana. Wakongomani, mnaona hawa jamaa ni watumbavu sana. Wacha kwanza nirudi upande wao. M23 unajiita wakombozi, lakini hamuko wakombozi, mko wa teroristi. Juu kwamba nyewe wenyewe ndio mmeita mikutano. Mkiita mikutano, mnaitaka watu kuelezea vyenu na kusikia mawazo ya watu wanawaza kivipi. Sasa mtu akileta mawazo yake, inafaa anasikiliza mawazo. Mkaona mawazo ni ya muhimu, mnafaa mnabadilisha. Yule mwanamama ambaye mliua, tena nyie ndio mlimuua, hakuna mtu mwingine. Huyo mwanamama kuhusu maneno ambayo aliongea katika mkutano yenu, hiyo maneno ndio ilimletea shida, hata na mtoto mdogo anaiona. Mungekuwa mnasikiliza maneno, mawazo ya watu ambao wanaleta. Sasa vile mwanamama huyu alileta mawazo hiyo ya kusema kwamba nyinyi ndio mna collect pesa Wanyarwanda. Shule ilikuwa ya bure, lakini tena nyinyi ndio mnalipa. Mungeona kwamba ameongea nyinyi ndio mna collect pesa, nyinyi ndio nyinyi Wanyarwanda, tena mko natukana Wakongomani vichuchu. Mungebadilisha hiyo, ilikuwa kidogo tu, mungefika huko mnaweka ndani na Wakongomani zaidi, Wakongomani juu kwamba hiyo nchi ni yao. Hata muofisi zenu mnaweka ndani nyewe Wanyarwanda na Wakongomani, kwenda collect pesa mnakuwa ndani Wakongomani nao pia. Tena Wakongomani ndio wanatangulia mbele ya watu juu kwamba wale ndio Wakongomani wanajua, wale wanawajua tena hao ndio wananchi. Mungeenda huko mungesikiliza, alafu mnasema bo, mnarudia huko mnakibadilisha.
Akili Rajabu Kabonga, mzee wa Ngwasuma. Ndiyo, na mie napenda kutoa maoni yangu kulingana na information yetu ya asubuhi. Kwa majina mimi nimeitwa Hamisi Kabiona wa Roma. Nadhani kama mimi kama vile Raia kabisa, nimekaa hapa Fizi mjini Lumbwe. Ndiyo mie commentaire yangu nitapenda kucommenter kulingana na information ya asubuhi, kulingana na kuuawa kwa ule mwanadada ambaye baliua kule Nord Kivu après avoir ya yeye kuswali maswali kule kubale bakaoko. Selon mie mawazo yangu napenda kusema kama sie hatuna batu ba kulaumu batu ya Nord Kivu, Goma, Bukavu, hapana, kwa sababu najua kama yeye batu ya kule beko naenda kule kuma réunion ya bale ba M23 beko na baitisha abaende kwa hiari yabo benyewe, hapana, bali banashurutishwa, na kama banashurutishwa, sijue kama kutakuwa uwezekano wa raia kukataa kwenda kwenye mitingi yenye beko nafanya bale ba M23, hapana. Na kama abaende kwa kusukumwa, ingalikuwa heri tu basikuwe naenda, lakini kama beko nashurutishiwa sema baende mpaka kule kwenye beko nafanya meeting ba M23, tusibalaumu ama tusilaumu ule mama ana nakosa, na ile yote iko natokana vile kulingana na mipangilio yenye bale bakaoko beko napangilia juu ya bakongomani. Selon mie, kwa mawazo yangu, mi naona batu ya Nord Kivu, Bukavu habana makosa juu ni batu benye beko natembelea mu mipango ya bale baadui Banyarwanda ba M23, kwa sababu batu beko naenda ako, upende utaenda, ukatale utaenda. Sasa cha lazima selon mie kinaona mawazo yangu, kwa sababu ni batu bebeko naenda kwa kisukumizi, kutaka na kutokutaka. Hata mtu alikuwa na mawazo ila kupenda kuswali, ajiachie tu, nikusikia vile beko nasema, unasikia, unafika pale banaanza kusema, unasikia, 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 banamaliza, unajikalia yako par rapport ya kubaswali swali ile maswali ndio yenye iko na nasababisha hiyo yote maafa yenye beko natendea batu kule Nord Kivu.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Kuna kitu nataka kusema kuhusu hawa Wanyarwanda ambao wanakuja, hii delegation yenye ilitoka Amerika. Mimi wajua, kuna kitu yenye huwa inanishangaza. Mimi niko na shida moja, kitu ikiwa mzito kwangu zaidi huwa siwezangi kuongea. Unaona, imepita siku tatu, leo ni siku ya tatu. Yani nimestuka sana tena sana kusema ukweli. Na nataka kusema nini? Tuache kupumbazwa na hawa watu. Hii ni distraction wanatufanya, wanatudistraire. Mtusi, mtusi. Mimi nimeishi na mtusi sana, na kuna maneno yenye nilikuambia siwezi ongea kwa sababu nikiyaongea watajua tu, pengine wao wanafuatilizia hata Baraka1 TV. Nikiyaongea tu watajua ni mimi. Sasa kuna siku moja nilikuambia, tulikuwa Tunduma pale, nilikuambia Wanyarwanda walitutukana, wanatukana Wakongomani, wanasema Wakongomani ni umbwa kabisa. Yani sasa mimi nikawa najiuliza, yani hata nikajifanya hapo hata sijui Kongo, yani hawa watu wanatuita maumbwa, tumewafanyia nini mbaya? Saa hii wanakuja ata sisi hatuko na Kagame sijui nini na hao hao Uzuri Papa Rajabu huwa nakupenda sana sana, na nalia huwa naomba Mungu atupage siku moja tutukutane, na nataka tukikutana tufanye mambo makubwa sana. Hiyo ni kitu nimepanga kwa ajenda yangu. Nakupenda sana Papa Rajabu, unaongeaga mambo ya ukweli. Hawa watu ndio walikuwa nachanga pesa huko Amerika za kununua bunduki za kupiganisha Kongo. Hao hao tena wanarudi wanasema hatuko na Kagame. Kivipi? Kumbuka msemo maproverbe mingi, mi nafataga nani Saidi, huwa nafataga Saidi sana, ako na maproverbe ya muhimu sana na ya maana sana. Papa Saidi alisema nini? Kuna siku alisema ukitaka kifo ama kufilisika, rudiana na mke ambaye mliachana naye. Mke mwenye huwa mumeachana na mke akaja tena, huwa anakuja na mawili. Nakumbuka hiyo proverbe vizuri sana. Papa Saidi alisema huyu mwanamke anakujanga na mambo mangapi? Mawili, edha kukuua au kukufilisi. Na hiyo ni ukweli, si uongo. Sasa tujue hawa watu wanatudistrere. Huwezi weza kushika mtu ukiwa hauko karibu na yeye. Wanataka sasa kujileta karibu na sisi ili waweze kutushika. Hivyo hivyo vile huko nasema, wameona moto umewaka, wakaona hapa hatutatoboa. Kusudi tuwezane na hawa watu, tujifanye sisi ni marafiki yao, na tuwe marafiki kabisa, tukae kama sisi ni marafiki kabisa, na waone sisi ni marafiki. Sasa wakati tutageuza mpira hawatajua. Unaonaga ile inaitwa kwa mpira ile defense ya linye. Sasa ndugu yangu, nitakuambia kitu kimoja, tusisikize hii serikali. Kwanza kwangu mimi kusema ukweli, serikali yetu na ya Burundi wamefanya makosa kuwapokea hawa watu, hawangewapokea. Ndayishimiye ni mtu ambaye naheshimia sana na namuaminia sana, kwa sababu hata yeye ni mwanajeshi. Hakuwa mtu wa kupokea hawa watu, ama pengine kuna kitu naye alitaka kujifunza kwao. Haya, gavana wetu wa Uvira naye Kipurusi hangewapokea. Haya, ndio wale nimesikia jana ukisema pia wanataka waende Kinshasa, sijui washaenda, sijui wameenda. Si vizuri hao watu. Hao watu ni wahalifu, msidanganyike, tusidanganyike. Hawa watu ni wahalifu kama wengine. Hiyo hiyo tu ndio nilikuwa nayo ndugu yangu.